Naam, shukran sana kuweza kusubiri maamuzi mwaka 2017. Wageni ambao tumeweza kuwaalika wameweza kufika na tunawapa kongole kuweza kuja, na kama nilivyokueleza hapo awali kwamba viti vinne, lakini palikuwa ni kwamba kila mgombea anachukua nambari yake na nambari aliyokaa ya kiti ndio nambari ambayo ataanza kujibia swali wa kwanza, wa pili, wa tatu na kuendelea. Na hii ndio nafasi ningependa tuweze kutumia makofi peke yake. Baada ya hapa hakuna makofi, nikimkaribisha aliyekalia kiti cha kwanza, mgombea Winnie Wainaina anayegombea kiti cha wakilishi wanawake wa tiketi ya PNU, tuweze kumkaribisha kufika katika maamuzi mwaka 2017. Na vile aliyekalia katika kiti cha nambari 2 ndiye ambaye anapigania kuweza kutetea hichi kiti, ambaye ni mwakilishi wa wanawake kaunti ya Nairobi, Rachel Shebesh. Tupige makofi tuweze kumkaribisha. Na ambaye anakalia nafasi ya tatu ni aliyekuwepo mwaka 2013, yupo mwaka 2017, anawania kwa tiketi ya Wiper, Rehab Ndambuki. Aliyekalia katika nafasi ya nne pia vile vile ni mwanasiasa mshupavu anawania kiti kwa tiketi ya ODM, Esther Passaris. Na asanteni, tukwenda moja kwa moja na kuna dakika 2 za kuweza kujibu kila swali, alafu tuweze kuendelea kumpa mwingine nafasi. Nafikiri kifungu cha 73 cha katiba kinazungumzia kuhusu masuala ya maadili na uongozi bora, integrity and leadership. Unazungumziaje maadili yako wewe unapokuwa unatafuta kiti cha wakilishi wanawake?
Nashukuru sana Rashid, na pia nashukuru wana Kenya wa Nairobi kuweza kupigia katiba ambayo iko mpya ikafanya wanawake tukaweza kupata ukakamavu. Lakini kabla nizungumze chochote, sote tulitegemea IEBC. Tunategemea IEBC ndio itasema wazo la mwisho kwetu. Ningetaka kidogo nitumie wakati wangu mimi, fursa yangu.
Kwa dakika zako 2, maana zikipita atapewa mwingine.
Haina shida mimi, haina mushkil. Nitumie dakika sekunde kidogo 4 hivi. Tukamfikiria mwenzetu ambaye ametuacha, ambaye alikuwa msimamizi wetu. Naomba kwa wakati wangu tafadhali, kwa sababu ya IEBC. Tafadhali. Nashukuru sana Wakenya. Kwa majina anaitwa Winnie Wainaina, mzaliwa Nairobi. Nimelelewa Nairobi, nimesomea Nairobi kidogo, nikatoka nje kidogo. Lakini la busara zaidi ni kuweza kujua ambavyo wanawake wetu watapewa nini, ile nguvu. Na mwanzo kabisa ni kuwapa nafasi ya kufikia ile pesa. Ile pesa itawafikia vipi? Ni lazima uweke ile mikakati itaweza wasikufikie wewe kama ufikiwi. Pesa ziwekwe karibu na wao, zitafikiwa vipi? Komiti karibu na wao. Na ndipo tunasema pesa zipelekwe karibu na watu wa Kenya, wanawake wa Kenya. Serikali imepata. Hapo ndio tunaanguka sisi kama serikali ambayo imetupata pesa. Lazima na ni lazima pesa ziwafikie watu, na hakuna sababu yoyote hazikuwafikia, ni sababu tulifanya maamuzi mabaya. Nashukuru sana.
Na mnasema maamuzi mabaya. Nafikiri umeweza kumsikia Rachel Shebesh, na wewe ndio katika nafasi ya pili, na wewe ndiye ambaye unashikilia hichi kiti, na kimaoni yake maadili yako na jibu lake la kwamba maamuzi ya mabaya. Mwanzo unazungumziaje maadili yako wewe mwenyewe kama kiongozi kwa miaka yote?
Asante, na niseme asante kwa sababu ya kutupatia hii fursa. Kama women reps, nilikuwa na wasiwasi kidogo. Governors wamefanya debate, senators wamefanya debate, sijaona ya wamama. Kwa hivyo thank you to NTV because ni vizuri pia wana Kenya, wana Nairobi wajue watachagua nani. Hii kiti ya women rep katika bunge ya 10, mimi nilikuwa hapo tukipigania hii kiti. Mimi na wale wamama walikuwa huko katika bunge ya 10. Kwa hivyo mimi naelewa kiti ya women rep. Na tulipotengeneza hii kiti ya women rep, tulitaka kufikia wale ambao wanaosahaulika, sana sana wale ambao wako chini kabisa, na watoto walemavu, wamama, vijana na minorities. Vile tunasema kama hapa Nairobi tuko na wanubi ambao labda wanaweza sahaulika. Hiyo ndio intention ya hii kiti. Na mimi huwa nasema hii kiti lazima watu waelewe kazi yake. Msipatie kazi ya women rep the same process kama ile ya governor ama ya senator. Na hapo ndio sababu naonanga saa zingine Wakenya waelewi. Ndio leo nimefurahi kwa sababu tumekuja hapa tuambie kwamba kiti ya wamama tuliichora tukiwa 10th Parliament ifikie wale watu ambao hawafikiki na saa zingine hata serikali inawasahau. Na hiyo kazi mimi nimeifanya. Leo nitawaambia watu wa Nairobi, wale ambao hawajisikia watajua leo. Lakini katika kiti yangu ile nimepigia wamama. Wamama wa Nairobi wananijua vizuri. Hakuna mama wa Nairobi ambayo hawezi kukuambia Shebesh ni nani. Kwa sababu mimi na interact na wamama katika mashinani.
Na ukisikiza mama mashinani utaweza kutengeneza program ya busara kwa huyo mama. Kwa hivyo badala ya kukaa kwa maofisi kujua ile kazi nitafanya na ile pesa tulipata kidogo, mimi huwa naenda grassroots na wamama wananiambia ile pesa wanataka kutumia na vile wanataka kutumia. Kwa hivyo I'm happy, na hapa kwa NTV leo nitaeleza wana Nairobi ile kazi nimefanya.
Ama utaweza kueleza ile kazi umeweza kufanya. Tuje kwa Rahab, nataka kuzungumzia kuhusu maadili, nazungumza kuhusu integrity ya mtu binafsi, maanake unakwenda katika nafasi ambayo ni muhimu kwa wakazi wa Nairobi. Unazungumziaje maadili yako wewe mwenyewe kama Rahab Ndambuki kwa dakika mbili?
Okay, asante sana kwa majina, kama vile umesikia, mimi naitwa Rahab Wangui Ndambuki nawania kiti ya Women Rep Nairobi County, na 2013 bado nilikuwa kwa race, na nashukuru Mungu kwa wale walinipigia kura wana Nairobi, nasema ni asante. Mimi nikiongea juu ya integrity yangu kama mama anaitwa Mama Rahab na mama wa wote, mimi ni mama aliyekomaa, ni mama amekuwa kiongozi katika vikundi vya wamama. Mimi nimekuwa chair wa maendeleo ya wanawake. Hata saa hii naongea saa hii mimi ni vice secretary Nairobi County kama chair kama maendeleo ya wanawake, na nimefanya kazi ya community development. Kwa hivyo mimi najua ya kwamba nikiweza kupata nafasi hii nitasaidia watu wa Nairobi, kwa sababu hata watu wa Nairobi wanataka mama anaweza kuwa mfano mwema kwa wale wasichana wadogo wachanga wachanga na hata wale wasichana wa mama wakubwa, kwa sababu ni vizuri tuwe na model ya wamama. Wakiangalia wanaona yule women rep Rahab anaweza kuwa model mzuri ya watoto wetu vile wana grow. Hata wakitaka kutamani kuingia katika siasa wanajua ya kwamba siasa ni mzuri. Kwa hivyo mimi kivyangu, mimi najua ya kwamba mimi ni mama anamcha Mungu, ni mama anapenda watu wote, na ninajua ya kwamba nikipatiwa nafasi hii I can speak like that kwa sababu kila mtu anajijua na hata wale watu wananijua wanaweza kupeana ushuhuda wangu. Mimi na mama nitafanya kazi na nitashughulikia masilahi ya wakina mama, vijana na hata wazee, kwa sababu mimi naheshimu familia. Thank you very much.
Naam, nitakwenda kwake Esther Passaris tuweze kuzungumzia integrity, maadili yako mwenyewe kama Esther, unadhani kwamba yanastahili kuweza kupigania hii nafasi?
Mimi kwa majina naitwa Esther Muthoni Rosanna Passaris. Kabla sijaanza, nataka kutuma rambirambi kwa familia ya Chris Msando na ule mama ambao pia aliuliwa pamoja na yeye. Na ninataka kuambia serikali, tafadhali, safari hii tupate kujua ni nani aliua hawa Wakenya wenzetu. Chris alikuwa mtu shupavu sana kwa hiyo kazi ya ICT, na ni Kenya yetu imepoteza mtu shupavu. Kuangalia upande wa integrity. Integrity ni kitu lazima uwe nayo wewe mwenyewe binafsi. Tuna watu wengi wanaenda kanisani kila siku, tunaenda kanisani, lakini kama unajua Mungu huwezi kuwa mtu ambao hauna integrity. Na sisi, mimi nasema kwa Wakenya, lazima tuwe watu wa ukweli, kwa sababu corruption imeharibu Kenya yetu sana. Na kama huna integrity na unaingia kwa upande wa serikali alafu unaharibu ile fedha ambayo inatakikana kupeana mradi kwa Wakenya wote, wamama, walemavu, vijana, wazee. Wajua tunaona projects nyingi sana zinafanywa na serikali, lakini watu ambao hawana integrity. Mimi nilianza project ya Adopt a Light, tulianza na City Council, kulikuwa kuna ufisadi nyingi sana huko, wakanitupa nje. Kama ningekuwa mtu ambao sina integrity, ningefanya deals na wao tuendelee nitajirike, lakini mimi nikasema afadhali munitoe kuliko kufanya vitu ambao vitendo ni mbaya. Sasa mimi kama mama nataka kuhakikisha kila Mkenya, si Nairobi peke yake, Kenya nzima, kwa sababu Nairobi ni county ambayo inaweza kuvuruga Nairobi, Kenya nzima hali nzuri, hata East Africa. Kwa mimi ni mtu ambao ninaamini Mungu na nina ukweli. Si pesa, si kila kitu. Ni vizuri we mwenyewe uwe na haki yako mbele ya Mungu kwanza, ndio uweze kupatia haki kwa wananchi.
Naam, na umeweza kuzungumza swala zuri ambalo linakwenda katika swala letu la pili. Amezungumza kuhusu masuala ya deals, na ni kweli kwamba Nairobi hivi sasa ni nipe nikupe, mengi ubinafsi na ufisadi. Ikiwa wewe leo hii ungeweza kupata nafasi ya uwakilishi wa wanawake, ungeweza kubadilisha vipi haya masuala ya ufisadi, maslahi na ubinafsi kwa kaunti ya Nairobi?
Asante sana Rashid. Mwanzo kabisa, ubinafsi wanawake hatuna. Sababu gani? Mimi mwenyewe leo nikiolewa na Sakaja, na mimi ni Mkikuyu, ndaitwa Wanja Sakaja, imaanishi mimi ni Mluya. Mwenzangu hapa Shebesh nampenda sana, rafiki yangu anaitwa Wamboi, alienda Uluyani, yaitwa nani? Wamboi Shebesh.
Hakuitwa Karanja ama hakuitwa baba yake.
Tuzungumzie kuhusu
Sasa ndio naelewa, ngoja niende kidogo, ngoja kidogo nisonge kidogo. Naenda kidogo. So ubinafsi wanawake hatuna sana. Ile ubinafsi wa kuwa ati lazima tuhongwe, lazima tuwe karibu sana na watu ambao wanaitwa wakubwa sana wale, vigogo wale. Na wenzangu hapa ni vigogo. Mama zangu hapa ni mchanga, lakini acha nikwambie ubinafsi uko nao wote, lakini tuko hapa kumaliza ubinafsi.
swala ambalo labda, na swali langu ni hili moja kwamba maisha wa kasi, zungumziwa maisha ya Nairobi, msuko wa Nairobi, kwamba kuna nipe nikupe, kuna ufisadi, ubinafsi, maslahi. Katika sera zako wewe kama Winnie, vipi unaweza kumaliza shida hii katika sera zako? Sikuzungumzii wewe.
Nikiingia, kitu cha kwanza lazima pesa, lazima nipe nikupe ikue. Kama hamnipi, mwanzo kabisa. Sikiza, mwanzo kabisa ndasema ukweli na Wakenya muelewe. Wakenya wa Nairobi waelewe. Pesa zilipewa mwenzangu hapa na hakufikisha mashinani. Sasa lazima tufanye nini? Atupe ndio tumpe wale watu ambao wako wapi mashinani. Lakini nitamaliza hiyo maneno. Nitamaliza vipi? Lazima pesa zifikie wananchi ambao ni wa Nairobi. Yeye ndiye amefanya kitu ambacho tunaita kwa kizungu ameweka white. Amechapilia white. Ameweka lock. So lazima uone shida, na shida itakuwa haijakuwa tusipobadilisha ati lazima watoto wa vigogo wawe. Tulete, mimi naitwa mtoto wa Hawkers, katai. Hiyo ni yangu na nakubali. Tusipobadilisha pesa za rais akipeana hela zifikie wananchi, lazima kutakuwa na hiyo binafsi, lazima kutakuwa na nipa nikupe, na ndio maana unaona kura zinanunuliwa mahali pengine mlisikia nyi wote. Lazima tubadilishe haya maneno, na itatokana na sisi ambao tutaingia, ambao tutakuwa pale kwa maskando zingine.
Na nafikiri kabla kuweza kujibu, maanake nafasi ya pili, kabla uweze kuzungumza kuhusu vipi ungeweza kumaliza, nafikiri ni vyema uweze kujibu madai yake, sema kwamba pesa hazikufika mashinani na ile hali wewe ndio uko pale. Kwa dakika moja unaweza kujibu vipi hilo swala kabla uweze kuzungumza kuhusu masuala ya ufisadi?
She is not worth it. I want to say ile kazi nimefanya na hii pesa. Tulipigania hii pesa, anza hapo. Kama sio sisi women reps ambao tumechaguliwa saa hii 47, tulichukua 3 years kuconvince serikali na bunge tupitishe pesa ya wamama. Kwa hivyo number 1, hiyo pesa haikuwa kabla Shebesh hakuwa. Tuanzie hapo. Number 2, pesa ya serikali iko na auditing. Hakuna audit query ever imereiziwa. Ukisikia 7 million per constituency, ukumbuke mheshimiwa ako na 100 million. So mwanamke kama mimi niko na kura Makadara tuseme. Inafanana ama labda hata ni mingi kushinda ule MP. Lakini yako na 100 million, mimi niko na 7 million, hiyo ndio tulipewa. Lakini tulisema tu hatutakataa hiyo pesa because hata CDF ilianza ikiwa 10 million, sasa ni 100 million. So sisi tunapigania hii pesa iongezeke. Na hiyo pesa 7 million, ukumbuke kuna mpaka administration. Lakini ile pesa ina mashinani, niko nayo hapa. I'm sure by the end of today utajua hata kwa constituency yako mahali pesa imefika. Na wacha niulize kitu. Unajua ukienda ground, ground ni kitu mzuri. Ukienda ground utasikia ile kazi Shebesh amefanya. Mimi sifanyangi kazi yangu kwa ma TV na kwa ma Facebook, nafanya kwa mashinani. Na leo enda mashinani yoyote, whether you are my competitor or not, utasikia table banking nimepeana. Utasikia basari za vijana za driving nimepeana. Sanitary pads ya wasichana wale wa standard 8 nimepeana. Car wash na tents na nini kusaidia vijana kwa business nimepeana. Na nitaendelea kupeana kwa sababu hata kesho naenda kupeana zingine. Mimi bado ndio women rep. Kesho naenda kupeana checks in every constituency za wamama table banking. Kwa hivyo kwa nini sitaki kujibizana? Unajua kuna show na kuna time ya kujieleza. Mimi nimekuja kujieleza, sijakuja show. Tafadhali.
Naam, nasema kwamba umekuja kwa temu kujieleza, uja kuja, nafikiri utakuja baadaye kwa utaweza kulijibu hilo baadaye, lakini nafikiri nafasi ya Rahab kuweza kutuambia kwamba zipo cartels katika kaunti ya Nairobi, kwamba wale kwamba lazima ufanye hivi tufanye hivi, kuna ufisadi, kuna ubinafsi, kuna maslahi ambao wananchi waliowapo wameweza kulalamika katika kuweza kupata huduma. Wewe katika sera zako unaweza kukamilisha vipi na kuonyesha kwamba hii shida ipo tena chini ya uongozi wako?
Na ndio mimi nasema na tunaomba tuweze kuchaguliwa viongozi wale wanaogopa Mungu na viongozi wale wako na integrity kama vile tumesema. Mimi nataka kusema hivi, tukiwa na viongozi wanaogopa Mungu, hakutakuwa na cartels na hakutakuwa na wizi. Ni kweli kumekuwa na mambo mengi sana, sio county government peke yake, Na si county government ya Nairobi peke yake, county karibu zote kumekuwa na hiyo shida, na ndio tunasema wananchi wanaona, si mnajua viongozi wenu wale mlichagua wamefanya kazi gani? Mimi nasema saa ingine ya kwamba hakuna haja ya kupigana na Shebesh nikimwambia hujafanya hivi. Nyinyi mnajua, si mnajua vile Shebesh amefanya? You don't even have to be told by Rahab here. Mnajua kazi yake ile amefanya, na mnaweza kutuambia even more than maybe vile mimi najua. Shebesh anasema amefanya kazi yake. Hata Nairobi County, hata county zingine zote 47 counties wanajua ile kazi wamefanya. Na tena niambie dada yangu Passaris hapa ya kwamba asituambie maneno ya mataa, alikuwa anafanya biashara. Na kama ni biashara alikuwa anafanya, alifanya biashara kama vile mimi naweza pewa kazi na county government nifanye. Siwezi kuambia watu wa Nairobi ati mimi ni mama taa. Taa zilizimika.
Na labda itakuja kwako Esther Passaris, kabla uweze kuzungumza kuhusu masuala ya kumaliza cartels. Anakuambia kwamba labda pengine wakati umefika kwamba masuala ya mradi wa taa, kimaoni yake.
Wajua kwanza wacha nijibu ile swali yako ambayo sidhani hata mmoja wao amejibu. Nataka kuomba msamaha kwa Wakenya wenzangu kwa sababu Swahili si lugha yangu ya kwanza, lakini nitajaribu. Wajua sisi kama tutaingia bunge tutakuwa wakilishi wa bunge, si ndio? Na tukiingia bunge lazima tufanye lobbying ile kali kabisa ili anti-corruption ipewe nguvu tena. Kwa hii wakati ya Jubilee anti-corruption sasa imekuwa kama jibu ambayo haina meno. Sasa lazima tuhakikishe kwa anti-corruption iwe strong ili hii mambo ya kulipa na nikupe vile ulisema isimamishwe, mambo ya cartels isimamishwe. Lazima tuwe na anti-corruption ambayo iko strong na DPP ambayo iko strong. Kwa sababu saa hii unaona kesi za corruption haziendi pahali, na hiyo inatakikana kuwa kama kuna sheria lazima ifuatwe, na hiyo sheria ya anti-corruption haijafuatwa. Kulingana na biashara ya taa, wajua kuna kitu ambayo inaitwa social entrepreneurship. Unafanya biashara alafu unasaidia watu. Ukiangalia Red Cross, Red Cross pia labda ilijifunza kwa sababu ya Adopt a Light. Red Cross ilikuwa inatafuta donations kila saa kwa watu, kuombaomba pesa ili isaidie Wakenya wenzetu, si ndio? Lakini wakaona itakuwa ngumu sana. Saa zingine Wakenya wako na shida pia, hawakupatii pesa. Wakaanza kujenga mahoteli. Ha? Wako na hiyo biashara sasa ya hoteli, lakini hiyo pesa, hiyo profits zaidi yake inaingia kuendesha hiyo biashara ya Red Cross. Sasa mimi nilikuja na idea ya kuweka mataa. Sikulipwa pesa yoyote na serikali, county government. Nilitafuta pesa, nililobby private sector kupata hiyo milioni 500 niweke taa ambayo zimebaki kwa mji ya Nairobi. Alafu ukiona hiyo project yangu ya taa, hata sikufaidika, lakini si neno, Wakenya wamefaidika. Crime ilishuka, wamama walianza kufanya biashara usiku, na hata uliona serikali yenyewe iliona kuwa kweli huyu mama alileta project nzuri, wao wenyewe wakaanza na hiyo last mile, na wameanza pia kuweka hizi mataa, vikingi za mataa kila pahali Kenya nzima.
Namna kuweza kulijibu hilo. Nafikiri kwamba tunakwenda kwa swali moja hivi sasa, alafu baadaye tukienda mapumzikoni Jane Ngwara atachukua nafasi kuweza kuchukua maswali kutoka kwa Wakenya waliofika hapa. Lakini sasa hivi nitaka unipe, sio kwa maelezo, kwa vitu viwili. Wewe kama mgombea wa wawakilishi wanawake, nipe majukumu mawili ya wawakilishi wanawake.
Nashukuru sana Rashid. Kidogo ni mjibu wenzangu hapa. Kiswahili sio lugha yako ya kwanza, unataka kutumikia wananchi ambao hata kizungu hawajui ni lugha gani. Jua hiyo, jibu hiyo, tafakari. Anyway, nilikuwa nataka kujibu haya majukumu. Majukumu ya kwanza, lazima na ni lazima wana Nairobi, na msidanganyike na hao watu ambao mnaona hapa masinema hapa. Na waambie ukweli. Watu ambao mnafinyiliwa zaidi.
Lakini ungetumia lugha, tumia lugha nzuri kuweza kuwa, manake ni wagombea ukiwaita masinema inakuwa
Ngoja, mimi natumia lugha ambayo naelewa vizuri, Rashid. Wagombea wenzangu saizi kila mtu hapa tuko sawa. Saizi hakuna.
Sisi ni sinema.
Si wote wote ni masinema sasa. Ni mtu auze sera zake. La muhimu na la busara zaidi. La muhimu na la busara. Si watu wajaribu kukuja hapa kujionanisha vile hawajui vizungu, vile hawajui nini. Sema la busara, mwanamke kazi yake ni gani?
labda pengine kwa swali moja nakwambia hivi, labda kuweza kusaidia kwa hawa ni watu ambao wanasubiri huduma kutoka kwako, labda kesho huenda ukachaguliwa.
Mwakilishi.
Majukumu mawili ya mwakilishi wanawake, women rep, majukumu yake mawili ni yapi?
Majukumu ya kwanza ni kuhakikisha kwamba mwanamke ambaye hajiwezi, mwanamke ambaye hana uzito ule wa kifedha, ameshikiliwa. Ile pesa kidogo serikali inaachilia, amefikiwa. Haezi fika KICC, haezi fika Continental. Unaweka kwenye unaweka desk pale, itamfikia. Pesa imfikie. Ya pili, na ndio ya busara zaidi, atawezaje Kuwa na nguvu ya kuweza kufikia vitu ambazo zinamhusu. Vitu kama gani? Health, kitu ya inaitwa ambayo health. Health is very also very important. Seti ni vizungu hatuongei, ni vile tunataka watu wetu watusikie. Unashika?
Na basi tutakwenda, maanake muda wako tutakwenda kwake Rachel Shebesh uweze kutusaidia kwa kuweza kuelimisha Wakenya, maanake
Nashukuru.
Yeah.
mengi yanazungumzwa kuhusu uwakilishi wa wanawake. Majukumu mawili muhimu kabisa hichi kiti ni yapi?
Yes, and please na kuomba uprotect integrity ya wamama hapa. I think that is a fundamental kwa show. Tafadhali control the show. Mimi naweza kuambia the work of a women rep because sisi ndio tuliandika hiyo sheria. Na tulisema hatutafanya ile kazi MPs tayari wanafanya, ama ufanye kazi ile governor anafanya, ama hata MCA. Lazima tutafute niche ya wamama. Na hiyo ilikuwa kuongea ama kusaidia wamama, especially wachuzi wa ground wa mama, watoto walemavu, youth na minorities. Hiyo ndio kazi, hakuna kazi ingine. So hata mambo ingine ni ya county ambayo nasikia ikiongelewa hapa. Hii ya women rep ni hiyo. Na in those programs, sasa lazima utafute program inafaa kwa kaunti yako. Kama ile ya walemavu, hiyo ndio project yangu kubwa. Nimejenga madarasa katika kila constituency. Kuna shule nilichukua nikajenga madarasa ya watoto walemavu. Tukiongea saa hii, darasa ziko, equipment iko, mwalimu iko. In Nairobi ijawahi sikika hata Kenya mzima kwamba unaweza kwenda every constituency na kuna shule ya watoto walemavu. Kwa nini? Kwa sababu watoto walemavu walikuwa wamesahaulika. Mama kwa kijiji anawachanga mtoto wake amefungia kwa nyumba kwa sababu mtoto hakuwa na nafasi ya kwenda. Mimi hii pesa ni ya serikali. Kwa hivyo nikaambia serikali wacha tusaidiane. Leo tembea. Kama ni Roysambu utaenda shule inaitwa Githurai Primary. Kama ni Kasarani unaenda Treeside na Kasarani Primary. Kama ni Ruaraka unaenda Daniel Comboni. All those schools are available na unaweza pata. So sio story tunaongea, ni ukweli. Tuna change maisha ya watoto walemavu, wa mama na vijana.
Na mtuje kwako Rahab Ndambuki, majukumu mawili ya mwakilishi wa wanawake ni yapi?
Majukumu ya mwakilishi wa mama mmoja ni ya kwamba wanatetea haki za wakina mama katika bunge, kupitisha sheria zile zina favor akina mama, hiyo ni moja. Na ile ingine naye ni kuona ya kwamba ile pesa inapatikana kama hiyo tunaambiwa na Madam Shebesh au Women Rep Shebesh ya kwamba anapewa milioni 7 kwa sub county yote, kila sub county. Hiyo pesa inafikia wale watu wako pale chini, si pesa ya kupatia watu wale wengine wako sawa. Ni vizuri tunakaa chini na watu na tunajua ya kwamba mahitaji yao. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi ya Women Rep, na kuhakikisha ya kwamba hata youth na walemavu wameshughulikiwa vilivyo.
Na kwake Esther Passaris, majukumu ya mwakilishi wa wanawake mawili makuu ni yapi?
Jukumu ya wawakilishi wa wamama ni kuhakikisha kuwa wamama, walemavu, vijana, wale ambao vulnerable citizens wengi wanaangaliwa. Na unawaangalia jinsi mbili. Kitu ya kwanza ni sheria, kuhakikisha kuwa kuna sheria ambayo itawa protect. Kitu ya pili ni kuhakikisha hiyo sheria pia inafuatwa. Alafu kuempower, kuinua our vulnerable citizens ambao tunataka kuendeleza maisha yao iwe nzuri. Sasa wajua, upande wa pesa ilichukua miaka 3 kwa wamama ambao walikuwa kwa bunge kupigania milioni 7 kwa kila constituency. Na mimi nimesema, ndio maana ninasema hii serikali ya Jubilee iko na shida, kwa sababu kama tulikuwa kuna 47 women county reps wameingia na mnawalipa mshahara, alafu huwezi kuhakikisha kuwa mwaka ya kwanza wamama wamepata pesa ya maana kwenda kufanya nini, kuinua maisha ya vulnerable citizens. Sasa mimi kama ningeingia hapo ndani, ningehakikisha kitu ya kwanza pesa iwe nafuu ya kufanya hiyo kazi. Alafu wajua tuko na Bill of Rights, hii katiba yetu. Na katiba ni muhimu sana, mama ambaye ataingia hapo ndani ahakikishe hiyo katiba inafuatwa. Sasa wajua sistangu hapa incumbent Rachel alipewa milioni 7. Mimi singekubali milioni 7. Ningetetea pesa nyingi, na kama bunge haingekuwa nayo ningetafuta, ningelobi tena watu private sector wapi nihakikishe kuna pesa ya kutosha. Unaona ametaja shule moja Roysambu, mmoja Kasarani, na moja moja kila pahali, na hii ni classroom, hakujenga shule, ni classroom peke yake. Na hiyo classroom unasaidia walemavu. Sasa wewe kama uko na mtoto walemavu, unafaa utoke kijiji yako utembee na yeye mpaka hiyo classroom? Hapana, haki lazima zipeane kwa Wakenya wote. Mimi Pesa hata kama ni kwa World Bank, niseme tuko na hii project na tutafute jinsi ya kuinua walemavu wote Nairobi nzima.
Naam. Dakika zako mbili zimekamilika, dakika zako mbili zimekamilika. Nafikiri kwa ni mkondo wa kwanza ambao viongozi wameweza kuzungumza, na kama nitaweza kurudia ni kwamba tuweze kutumia lugha nzuri na ya nidhamu na ya kuheshimiana, maanake mwisho wa kwisha hapa hakuna vita. Kila mtu kuweza kueleza anaweza kuyafanya, alafu tuachie Wakenya kuweza kuamua tarehe 8 mwezi wa 8. Kwa hiyo